Je, ni jinsi gani unaweza kugeuza machungu yako kuwa ushindi? Kila mmoja katika safari ya maisha ni kuna kipindi fulani fulani utapitia uchungu, aidha ni kumpoteza mtu ambaye ulimpenda, ama ni kazi yako haijaenda vizuri, naweza ikawa ni changamoto za kifamilia, za kidunia kwa ujumla wake, na haya yalikuletea machungu. Mbinu hizi zinaweza zikakusaidia kuondokana na yale machungu, lakini pia kupata ushindi baada ya hayo. Kwanza kabisa, kama bado upo kwenye machungu, tafuta njia sahihi za kuweza kuendana na hali hiyo. Tafuta watu wa karibu ambao utazungumza nao. Kama huna watu wa karibu na watu ambao unawaamini, jaribu kuzungumza na wataalamu wa saikolojia ili waweze kukusaidia kuondokana na hali hiyo. Lakini pia kitu kingine cha msingi ni angalia ni nini kizuri ambacho unaweza kujifunza kutokana na yale yaliyotokea. Kama ni mtu uliyempoteza, ni yapi mazuri unaweza ukayabeba na ukasonga nayo mbele. Kama ni kupoteza fursa fulani fulani, angalia ni yapi uchukue mafunzo na uweze kufanyia mbele zaidi. Kama ni swala ambalo lisababishwa na mtu mwingine na likakusababishia chuki na hasira na kiburi, jaribu kusamehe. Msamehe mtu huyo, lakini pia jisamehe wewe mwenyewe ili wewe uweze kusonga mbele. Ukiendelea kuyabeba, hutaweza kuondokana na hali hiyo. Lakini jambo lingine, kama umepoteza matumaini kabisa na umekata tamaa, naomba nikutie moyo, kama vyote haviendi sawa, lakini unayo zawadi ya maisha. Na naomba uitazame hiyo zawadi ya maisha ambayo uko nayo, ambapo uko na uhai, na tambua kwamba lipo kusudi ambalo limewekwa ndani yako, na uangalie ni namna gani unaweza kubeba na kufanya hilo kusudi, na utafute zaidi nguvu kutoka ndani yako ya kusonga mbele. Asante.